Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata na kushona guberi ambayo unaiona kwenye screen. Hii ni guberi ya shingo ya denda. Kwa jinsi ya kukata guberi hii, kwanza kabisa utakunja kitambaa chako mara mbili kama hivi ambavyo unaniona nakunja. Na baada ya kukunja utapima urefu wa guberi yako wa inchi 58. Inchi 56 urefu, inchi 2, inchi 1.5 kwa ajili ya kushonea chini na nusu inchi kwa ajili ya kuunganisha bega juu. Baada hapo utapima bega utapima inchi 8, na baada hapo utapima kifua inchi 15.5. Utaacha nusu inchi juu kwa ajili ya kuunganishia mabega. Baada ya kumaliza hapo utapima kwapa, kwapa utapima inchi 8, na baada ya hapo utapima hipsi. Hipsi kwa hapa utapima inchi 21. Baada hapo utapima kifua inchi 9 na utengeza inchi 3 kwa ajili ya kushonea na nafasi umo umo. Utakuja kwenye tumbo utapima inchi 9 vile vile na utengeza inchi 2.5 kwa ajili ya kushonea na nafasi. Utakuja kwenye hipsi vile vile utapima inchi 12. Baada ya hapo utaunganisha mistari yako kama hivi, na baada ya kumaliza hapo utakwenda hadi chini urefu ulikomalizia. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata utatoa shape ya kwapa, na baada ya hapo utapima inchi 4 kwa ajili ya shingo, upana utapima inchi 4, na kwa upande wa urefu, kwa sababu hii ni nyuma, utapima inchi 6, na baada hapo utatoa shape ya shingo. Shingo ya nyuma kama unavyoiona hivyo ina mikanda. Baada hapo utatoa inchi 1 kwa ajili ya kulazia bega na utanyoosha mstari kama hivi ambavyo naelekeza. Baada ya kumaliza hapo utatoa nusu inchi juu kwa ajili ya kuunganisha mabega, na baada ya hapo utakuwa umemaliza kipande cha nyuma, utakata. Kwa kipande cha nyuma kimemaliza, kinachofuata sasa tunakwenda kukata vimikanda, ambavyo vimikanda utakata viwili, na kwa upande wa mikanda vinatakiwa viwe na urefu wa inchi 15 na upana wa inchi 2. Urefu wa inchi 15, upana wa inchi 2, na utakunja kama hivi ambavyo naelekeza. Baada hapo utakwenda kushonea, na baada ya kumaliza kushonea utakuja kushonea kwenye kipande chako cha nyuma. Baada ya kuelekeza jinsi ya kushonea kipande cha nyuma hivyo vimikanda, kinachofuata sasa tunakwenda kukata kipande cha mbele ambacho kina shingo ya denda. Kwa upande wa kipande cha mbele utafanya kama hivi, utaweka kipande chako kama hivi ambavyo naelekeza, na baada ya kuweka unatakiwa kipande chako kwa upande wa shingo kiwe na inchi 8. Baada ya kuwa na inchi 8 utatoa kopi, na baada ya kutoa kopi utakuja kushonea kama hivi ambavyo naelekeza. Kwa upande wa chini utaacha inchi 13. Baada ya hapo tunaenda kukata mikono. Jinsi ya kukata mikono, utapima urefu wa inchi 23, na baada ya hapo, baada ya kupima urefu wa inchi 23 utakunja mara mbili kama hivi ambavyo naelekeza.
Baada ya kumaliza utapima inchi 4 kwa ajili ya kutoa shape ya kwapa, na baada ya hapo utapima inchi 8 ili uweze kupata inchi 10. Utakapopima hapo utapata inchi 10. Kwa upande wa chini utapima upana wa inchi 10 kwa sababu huo mkono kwa chini ni mpana kidogo. Kwa utaweka inchi 10, na baada hapo kinachofuata utakata mkono wako kama hivi ambavyo naelekeza. Baada ya kukata mkono una uwazi, na kwa upande wa uwazi utapima inchi 6.5. Utapima inchi 6.5, na baada hapo utakata kama hivyo ambavyo naelekeza. Kwa baada ya kukata hapo utakuja utapapinda. Ukipinda hapo patakuwa na uwazi kama huo mkono unavyoona. Kwa hivi ndivyo inavyokatwa hiyo guberi ya shingo ya denda. Kama una swali lolote, tafadhali niandikie chini ya comment. Usisahau kulike video zangu, kushare, kudownload, kusubscribe. Asanteni sana.